Mara nyingi sana hakuna jambo ambalo linaumiza kama vile ambavyo unashuhudia mpenzi wako wa zamani anatoka na mwanaume mwingine au mpenzi wako wa zamani anatoka na mwanamke mwingine. Hili jambo huwa linaumiza kwelikweli. Hapo ndipo ambapo utagundua wivu pamoja na maumivu ya mapenzi. Of course, kwa Tanzania tumeshuhudia mahusiano ya Diamond Platnumz namna ambavyo yalivyoanza hadi sasa hivi yanavyoelekea. Diamond Platnumz tumemshuhudia mwanzoni kabisa alipokuwa na Wema Sepetu, akaachana na Wema Sepetu, akaanza na Zari the Boss Lady. Kipindi kile ambapo Zari ameanza mahusiano na Diamond Platnumz, Wema Sepetu alikuwa anaumizwa sana na picha mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo anashuhudia moja kwa moja kupitia Instagram. Akiingia Instagram anakutana na taarifa hii kwamba Diamond na Wema wapo hapa wanafanya hivi, lakini kitu ambacho kilikuja kumuumiza zaidi ni pale ambapo Zari alijifungua mtoto, na kama unakumbuka vizuri Wema alikuwa na shida ya kupata mtoto. Hilo ni jambo ambalo lazima lilimuumiza kweli kweli Wema Sepetu. Lakini pia Diamond Platnumz alipoachana na Zari akaenda kwa Hamisa Mobetto, hili jambo likamuumiza Zari. Na alipoachana na Hamisa akaenda kwa Tanasha Donna, hili jambo likamuumiza Hamisa Mobetto. Hivyo ndivyo ilivyo, kila step, kila hatua ambayo Diamond Platnumz ataivuka ni lazima aweze kumuumiza mpenzi wake wa zamani. Lakini this time Diamond Platnumz amekuja kuumizwa vibaya. Diamond Platnumz amekuja kuumizwa vibaya sana kwa sababu Hamisa Mobetto ameanza mahusiano na Rick Ross, na kama unakumbuka vizuri Rick Ross pamoja na Diamond Platnumz zamani kulikuwa kuna uhusiano kati yao, walikuwa wanashirikiana kwenye vitu mbalimbali, kwenye ubalozi na vitu mbalimbali walikuwa wanashirikiana. Hivyo ni jambo ambalo lilileta gumzo kubwa sana baada ya Hamisa kuanza kusemekana kwamba kutoka na Rick Ross. Sasa kitu ambacho kinamuumiza sana Diamond Platnumz ni kama ifuatavyo. Rick Ross ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anatazamwa sana, ni msanii ambaye anafuatiliwa sana, lakini pia ukiachana na hivyo amemshinda kipesa Diamond Platnumz. Hivyo kwa pesa tu Diamond Platnumz kwa Rick Ross aongei lolote. Sasa hili jambo kiukweli kabisa linamuumiza sana sana Diamond Platnumz kuona kwamba mpenzi wake wa zamani amechukuliwa na mtu na huyo mtu amzidi kwa lolote, amzidi kipesa wala kwa lolote. Sasa kuna utani, kuna jambo ambalo limeanza kuongelewa sana Instagram kuhusiana na hali Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Of course, kwa wale wote ambao tunajua appearance na muonekano mzuri kabisa wa Rick Ross, tunajua kwamba ni mtu ambaye ana ndevu nyingi sana. Hivyo watu wanasema sasa hivi Diamond Platnumz anafanya juu chini na yeye aweze kuwa na muonekano mzuri kama wa Rick Ross. Na yeye sasa hivi Diamond Platnumz, kama umekuwa ukitazama picha mbalimbali za Diamond, na yeye ameonekana anaanza kufuga ndevu nyingi sana. Hivyo basi watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz na yeye ameanza kufuga ndevu kama vile ambavyo Rick Ross anafuga ili waweze kufanana, na huenda Hamisa sasa, ataanza kuvutiwa na Diamond Platnumz. Haya ni mawazo pamoja na maoni ya watu mbalimbali kupitia Instagram. Wanasema ni nini haswa chanzo ambacho kimepelekea Diamond Platnumz aanze kufuga ndevu. Na kufuga ndevu kwa Diamond Platnumz kumeanza pale tu ambapo Hamisa ameanza kuonekana na Rick Ross kwa ukaribu kabisa. Video mbalimbali ambazo zilionekana za Hamisa pamoja na Rick Ross ni kipindi kile ambacho Hamisa ameenda Dubai na Rick Ross alikuwa Dubai. Ilikuwa ni mwishoni mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12, ndipo ambapo mambo yalikuwa hot sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Watu wanasema kweli Diamond Platnumz ameumizwa vibaya na Hamisa Mobetto kwa sababu imagine sasa hivi anaanza kufuga ndevu kama Rick Ross vile ambavyo anafuga. Hayo ni matani, lakini pia ni maoni ya watu mbalimbali ambayo wametupia sana moja kwa moja kupitia Instagram na mitandao mbalimbali. Watu wanasema kweli Diamond Platnumz ameumizwa sana na Hamisa Mobetto. Asante sana, anaitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine. Asante.